Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu llahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabu llahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa katika jambo la 14 katika mambo yanayoonyesha dalili za uzuri wa mwisho wa mtu kuondoka duniani. Tukiwa katika jambo la 14 katika mambo yanayoonyesha uzuri wa mwisho, husnul khatima, basi dalili ya tatu ya kuonyesha ya kwamba almautu fi sabili difa'i anil mali, kifo cha mtu ambaye amekufa kwa ajili ya kutetea mali yake isinyang'anywe. Tukasema wafihi ahadith, katika jambo hilo kuna hadithi nyingi, ukurasa nambari 41 Ahkaamul-Janaaiz. Tukataja hadithi ya kwanza na ya pili ambayo tumeiacha ya Abi Huraira, na leo tunaingia ya tatu. An Mukhariq radhiyallahu anhu qala, na kutokana na bwana Mukhariq, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema, ar-rajulu ya'tini fayuridu mali, ya Rasulullah, mtu kama ananijia mimi anataka mali yangu kuichukua kwa nguvu, nini nifanye mimi? Ndiyo maana yake. Maneno ya mbele yamekuwa mahdhufu, lakini aliyeulizwa anafahamu nini amekusudia. Yani mtu amekuja fayuridu mali, anataka mali yangu, alama ya kuuliza nini nifanye? Qala, mtume akamjibu akamwambia, dhakirhu billah, mkumbushe Mwenyezi Mungu kwanza, labda ameghafilika, labda ameghafilika na aliyemuumba mwenye nguvu kuliko yeye. Mkumbushe kwa Mwenyezi Mungu, labda atarudi nyuma. Qala, yule bwana akazidi kuuliza, fa in lam yadhkur, yeye kama yeye nilomkumbusha hakumkumbuka Mungu wala hana haja naye wala hamjui, yeye ni haramia tu, hana habari ya Mungu. Qala, mtume akamwambia, fasta'in alayhi min haulika min almuslimin, kama hakumkumbuka Mwenyezi Mungu basi taka msaada dhidi yake mtu huyo Kutokana na wale walio pambezoni mwako wewe miongoni mwa Waislamu, wapigie makelele, waambie jamani, huyu mtu anataka kunifanyia kaza kaza kaza, nataka msaada dhidi yake. Fasta'in alayhi, taka msaada dhidi yake huyo mnyang'anyaji, min haulika, kutokana na wale walio pambezoni mwako wewe, min almuslimin, katika Waislamu, watake msaada kwanza. Qala, yule bwana akazidi kuuliza kwa kusema, fa in lam yakun hauli ahadun min almuslimin, basi je, kama hakuna pambezoni mwangu hata mmoja katika Waislamu pale nifanyeje? Tukutana porini, jangwani, kichakani, usiku wa manane, pana mtu, na hata kama utapiga makelele hatoki mtu ndani, pengine hao maharamia si mmoja si wawili, kikundi, hatoki mtu ndani, wanatisha, wana silaha na wanazunguka au wanapazungushia mji mzima au mtaa mzima. Qala, hapa sasa Mtume akamwambia, ikiwa yote hayo kufanikiwa, fasta'in alayhi sultan, taka msaada dhidi yake na dola, nguvu ya pale ambapo unapoishi. Taka msaada sasa dhidi yake na dola, nguvu ya dola itumike sasa dhidi yake. Qala, yule bwana akashikilia tu bado, akasema fa inna as-sultana anni, je, kama imejitenga mbali hiyo nguvu ya dola na mimi, haina haja na mimi wala haitaki kusaidia katika mambo hayo. Wajaala alayya into brackets, na katika riwaya nyingine imekuja na hiyo dola yenyewe, wajaala alayya, ikawa dhidi yangu mimi kumsaidia yeye. Sasa hayo mambo, hicho chombo ambacho nanambia nikitake msaada, pengine kitasimama dhidi yangu, kimsaidie huyo jambazi, aonekane yeye ana haki zaidi. Hapo nifanye nini vile vile? Qala, hapo Mtume akamwambia qatil duna malik, sasa Muislamu, nimekupa ruksa, pigana dhidi ya mali yako, tumia uwezo sasa. Kama unaweza kutumia nguvu ya mikono hapo karati, tumia. Kama una kisu kiunoni, toa, piga. Na kama una bastola vile vile toa, mpige mtu. Qatil, sasa pigana duna malik, chini ya kuitetea mali yako. Hatta takuna min shuhadai al-akhirah, ili uwe miongoni mwa wale mashahidi wa akhira, au tamna'u malaka, au utapata kuizuia mali yako. Moja katika mawili utapata hapo. Unapigana utauawa na utakuwa miongoni mwa mashahidi, au utapata kuilinda mali yako isinyang'anywe. Akhrajahu an-Nasa'i, hadithi hii ameitoa Imam an-Nasa'i wa Ahmad, wa ziyadatu lahu, na hiyo ziada iliyozidi katika baadhi ya maneno yaliyofungwa kwenye brackets ni yake yeye Ahmad. Wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Alkhamisata ashara, jambo la 15 lenye kuonyesha vile vile uzuri wa mwisho kuondoka mtu duniani. Tutatoa faida mwisho wake, kwa nini unakuja mlango katika Ahkaamul-Janaaiz utakaotaja uzuri wa mwisho wa Muislamu. Kwa nini Mtume akabainisha milango hii mpaka kufikia 10 na iko faida yake maalum. Alkhamisa ashara wasadisa ashara, la 15 pamoja na 16, almautu fi sabili difai ani dini, ni mauti yaliyomfika Muislamu katika njia ya kutetea dini. Sasa wa nafsi, na nafsi yake pia vile vile. Dini na nafsi viko pamoja. Dini inashambuliwa, inadhuriwa, inatukanwa, inabidi atetee mtu, na akiuawa hapo amekufa shahidi. Hakuuawa, maudhi yanayomfika yote, kutiwa jela na hivi na hivi, shahidi. Almautu fi sabili difai ani din.
Mauti katika njia ya kutetea dini, wa nafs, na kutetea nafsi vile vile. Wa fihi, na katika jambo hili hadithani, ziko hadithi mbili kama zifuatazo. Ya kwanza kauli ya Mtume isemayo man qutila duna malihi fahuwa shahidu, kauli iliyokusanya ya kwamba yule mwenye kuuawa chini ya mali yake ni shahidi. Waman qutila duna ahlihi fahuwa shahidu, na mwenye kuuawa chini ya mkewe au mtu wake yoyote ambaye atakudhuriwa naye ni shahidi. Waman qutila duna dinihi fahuwa shahidu, na atakayouawa chini ya dini yake vile vile, hajakubali kwamba dini yake inyanyaswe, ikashifiwe, itukanwe, naye ni shahidi. Waman qutila duna damihi fahuwa shahidi, na mwenye kuuawa chini ya kutetea damu yake simwagwe vile vile, hakubali kuonewa, hakubali kudhuriwa, anatetea damu yake simwagike, naye shahidi vile vile. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitoa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu, na akaisahihisha Tirmidhi wa Ahmad an Sa'id ibn Zaid, kutokana na sahaba bwana Sa'id ibn Zaid, wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi hii ni sahihi. Hadithi ya pili ni kauli ya Mtume isemayo man qutila duna madhlamatihi fahuwa shahidun, mwenye kuuawa chini ya kitu chake ambacho chataka kidhulumiwe. Kwenye tamko la madhlama chini kuna maneno kidogo, nambari 1. Qultu, anasema Ustadh Muhammad Nasruddin Albani, mwandishi wa kitabu hichi, nimesema hapa kwamba wahadha, na tamko hili la madhlama biitlaqihi, kutokana na vile lilivyoachiliwa madhlamatin, hakadha madhlamatihi, yani chochote kile ambacho kwake chataka kidhulumiwe. Tamko hili yashmulu al-anwaa, linakusanya yale mambo al-arbaa yote manne almadhkura yaliyotajwa fil hadithi al-awwal, katika hadithi ya mwanzo wa ghairiha na nyinginezo, yani kuanzia mali yake, damu yake, dini yake, chochote ambacho chataka kudhulumiwa, yeye akasimama kutetea kisidhulumiwe, ikiwa ni mali yake au mkewe au dini yake au damu yake. Tamko hili la madhlamatihi limekusanya vitu vyote vinne ambavyo vimetajwa katika hadithi al-awwal. Basi fahuwa shahidun, naye vile vile akiuawa kafa shahidi, amepata moja katika alama za husni al-khatima. Ameondoka duniani akiwa na alama ya uzuri wa mwisho, ametetea dini, ametetea damu, ametetea mali yake, amemtetea mkewe au mtu wake. Hadithi hii akhrajahu an-Nasa'i min hadithi Suwaid ibn Muqarram, ameitoa Imam an-Nasa'i kutoka na hadithi ya bwana Suwaid ibn Muqarram wa Ahmad min hadithi Ibn Abbas, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahih. In salima min al-inqita'i, iwapo mategemezi hayo yatasalimika kutokana na kukatika njiani, kutokana na fulani kamsikia fulani, fulani kamsikia fulani. In salima min al-inqita', iwapo yatasalimika kutokana na kukatika njiani. Baina Sa'd ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf wa ibn Abbas, yani kama itasalimika yasikatike mapokezi kati ya huyu bwana Sa'd ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf wa ibn Abbas, ikiwa itakuwa salama hapo basi itakuwa sawa. Lakin ahadu tariqaini, lakini pamoja na kwamba huenda ikawa imekatika njiani, moja katika njia zake mbili hadithi hii yuqawwi al-akhar, inaitia nguvu njia nyingine, kwa hivyo haina wasiwasi. Wa fil ula, na katika riwaya ya mwanzo au njia ya mwanzo, man lam yuwathiqhu ghaira Ibn Hibban, kuna mtu ambaye hakufanywa kwamba ni madhubuti isipokuwa Ibn Hibban, yeye kamfanya kwa ni madhubuti. As-sabi'a ashara, hadithi jambo la 17 katika mambo yanayoonyesha uzuri wa mwisho. Almautu murabitan fi sabilillahi, ni kifo chenye kumtokezea mtu akiwa amejifunga funga, amejitayarisha kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu.
Murabitan. Kwenye aya ya Qur'ani, aya ya mwisho sura Ali Imran, imekuja amri ya Mwenyezi Mungu anawataka waumini, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, enyi mlioamini subirini, wasabiru, na muwazidi makafiri katika kusubiri. Kama wao wanasubiri 30%, wewe subiri 90%, kwa sababu yeye kafiri hana tamaa ya akhira, wewe una tamaa ya akhira. Kwa hivyo anakupastahimilia yeye, wewe pazidi zaidi. Sabiru. Halafu warabitu, na daima mjiweke tayari kwa lolote litakalotokezea dhidi ya dini. Warabitu, na mjiweke tayari, mjifunge funge. Na tamko la rabitu limekusanya aina yoyote ya kujiweka tayari. Ikiwa kujiweka tayari huku ni kwa kukusanya nguvu ya pesa, kwa kununulia silaha, sawa. Ni kujiweka tayari kwa kuweka wanyama farasi kwa mfano, katika siku za kupigania farasi, au kwa sasa kutafuta silaha na vyombo maalum. Au kujiweka tayari huku ni kwa kuweka kiwiliwili kilichokuwa kizima, kutokulala ovyo ovyo. Kila wakati Muislamu mwili wake anahakikisha kwamba yuko physical fitness. Akiamka alfajiri mathalan, anafanya riadha, anakwenda mbio masafa fulani hivi, alafu anakichangamsha kiwiliwili chake, anajiweka tayari kwa lolote litokealo katika dini. Siku atakayoitwa tayari tayari tu. Huko vile vile ni kujiweka tayari. Kujiweka tayari fi sabilillahi vile vile kumekusanya hata kujiweka tayari kwa ajili ya kuelimisha watu katika dini. Kule kujiweka tayari kwako, yani unasoma sana ili unalo lengo, una nia ya kwamba Waislamu wako chini sana katika taaluma mbalimbali. Nia yako ni kwamba unataka kuuinua umma wa Kiislamu upate ilmu, na bila ya ilmu hakuna chochote ambacho kinaweza kwenda. Hata kumwabudu Mwenyezi Mungu pia, Mwenyezi Mungu huwezi kumwabudu bila ilmu. Utakaomjua Mwenyezi Mungu ni nani, sifa zake, na hiyo ibada yenyewe ni vipi inafanywa. Kwa hivyo kule kujiweka tayari mtu kwa ajili ya kusoma ili asomeshe, au tayari kishasoma anatayarisha tu zile maudhui ambazo anakwenda kuwapa watu, muda wote ambao anatayarisha yuko kwenye maandishi maalum kwamba sasa anajiweka tayari fi sabilillah, anajifunga funga hivi fi sabilillah kwa ajili ya kwenda kuitetea lile Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tamko hilo limekusanya mambo mengi sana, na kuna amri ya Mwenyezi Mungu kwa sababu rabitu, mjiweke tayari. Kwa hivyo almautu murabitan fi sabilillah. Jambo la 17 ni kifo kitakachomtokezea mtu akiwa katika hali ya kujifunga funga katika kutetea njia ya Mwenyezi Mungu. Wa nadhkuru fihi hadithaini, na tutataja katika jambo hili vile vile hadithi mbili. Ya kwanza kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema ribatu yaumin wa laila, kujiweka tayari Muislamu kwa usiku na mchana, au mchana na usiku, khairun min siyami shahrin wa qiyami, ni bora zaidi katika malipo kuliko jambo atalolifanya kwa ajili ya nafsi yake peke yake. Maana akijiweka tayari, na maana atausaidia umma, atanusuru chombo cha dini hapo, ina maana kwamba atanusuru zaidi ya mtu mmoja. Kwa hivyo imekuwa jambo la kujiweka tayari huku ni bora zaidi kimalipo min siyami shahrin, kuliko funga yake mwenyewe binafsi, mwezi mzima kafunga, wa qiyamihi, na hata kisimamo chake cha usiku vile vile mwezi mzima. Iko tofauti baina ya jambo ukilifanya kwa ajili ya umma na jambo ukilifanya kwa ajili yako mwenyewe peke yako. Wa kullu dhalika khair, yote hayo ni khairi kwa Muislamu, lakini yamepitana mambo. Lile utakalolifanya kwa ajili ya umma basi linakuwa ni bora zaidi kimalipo, na unaweza kupunguza punguza mambo ya nawafil chungu nzima. Ukiona kwamba mambo ya nawafil yataweza kukata manfaa ya umma, unapunguza qiyamul laili, unapunguza siyamu zako za sunna kwa ajili ya manfaa ya watu. Ukishahisi tu kwamba umma unaningoja siku ile ya Alhamisi kwa mfano, iko sunna ya kufunga Alhamisi, na Jumatatu iko sunna kufunga Jumatatu, lakini ukishahisi kwamba nikifunga itabidi nikae kwa mfano nyumbani kwa ajili ya kufutari na hivi na hivi, nikishafutari nimechoka, ukaona umma unanisubiri kwa ajili ya taaluma, basi kwenda kuwasomesha wale watu ni bora zaidi kuliko funga yako ile.
Na muda wote ambao utakuwa unajiweka tayari, basi unalipwa malipo makubwa sana ya kwamba mtu amejiandaa fi sabilillah. Tayib. Wa in mata, na endapo mtu atakufa akiwa katika hali hiyo ya kujifunga funga au kujitayarisha, kujiandaa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu, zinaendelea kupita zile amali zake ambazo yeye alikuwa akizifanya, hazisimami moja kwa moja hizo, yani thawabu zinaingia ndani tu. Yeye ni penshenia, hawezi tena kufanya kazi sasa. Kwa mfano kitandani, basi thawabu zinakwenda, kwa sababu alipokuwa na nguvu zake alikuwa akijifunga funga kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Mambo mengi yamesimama kwa ajili ya kwamba yeye amesababisha kusimama. Siku atakapokuwa hawezi, basi thawabu zinakwenda kama kwamba anaendelea kufanya. Na ikiwa atakufa, basi yeye thawabu zake zinaendelea zaidi, kwa sababu watu ndio wanaweza kufaidika na yale mambo yake aliyoyaanzisha. Kwa hivyo hata kama duniani hayupo, kuna mambo kayafanya, na hapa utaona inaingia sadaqatun jariya, ilmu yuntafa'u bi, katika ile hadithi ya Mtume sema kafanya mambo fi sabilillah, manake ndio maana hapa ikaambiwa jara alaihi amaluhu, zinaendelea juu yake amali zake, alladhi kana yaamalu, wa ujriya alaihi rizquhu, na panalipwa juu yake riziki yake, wa amina alfattan, na anasalimika na mateso ya kaburi vile vile, anasalimika na shari za kaburi, na riziki zake zinakwenda kama desturi huko akhira. Hadithi hii rawahu Muslim wa Nasa'i wa Tirmidhi wal Hakim wa Ahmad min hadith Salman al-Farisi, katika hadithi inayotokana na sahaba bwana Salman al-Farisi. Wa rawahu Tabarani, na hadithi hiyo vile vile akaisimulia Tabarani, wazada, na akazidisha kauli ifuatayo kwamba vile vile Mtume asikilikana akasema, wa bu'itha yawma alqiyamati shahida, na atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni shahidi. Imekuwa vile vile jambo linaloonyesha husnul khatima, uzuri wa mwisho. Lakini fi sanadihi, lakini hii aliozidisha Tabarani katika mategemezi yake, man lam ya'rifuhumul Haythami fi majma'i, kuna mtu ambaye hawamtambui yeye Haythami katika kitabu chake alichokiita Majma'. Wasakata alaihi al-Mundhiri, lakini kanyamaza kimya juu yake hadithi hii Mundhiri fi targhibihi, katika kitabu chake alichokiita Targhib na Tarhib, amenyamaza kimya. Hadithi ya pili, kullu mayit, kila maiti, yukhtamu ala amalihi, anafungiwa juu ya amali zake ambazo alikuwa akifanya, zina sita, zinanyamaza, haziendelei. Kullu mayitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti hufungiwa juu ya amali zake zinapo full stop. Akishakufa tu basi funga daftari, hakuna kuendelea tena zaidi, thawabu zina sita. Illa alladhi mata murabitan fi sabilillah, isipokuwa yule ambaye amekufa akiwa katika jambo la kujitayarisha kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Ama huyu amali zake hazimalizwi, hazifungwi, zinaendelea kama hadithi ya nyuma ilivyoonyesha. Fa innahu yunma lahu amaluhu ila yaumi alqiyama, kwa hakika yeye hujaliziwa, hupewa yeye malipo ya amali zake mpaka siku ya Kiyama. Wa yaamanu min fitnati alqabri, na anasalimika kutokana na fitna ya kaburi. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitoa Abu Daudi wa Tirmidhi wa sahahahu wal Hakim wa Ahmad min hadithi Fudala ibn Ubaid, wa qala al-Hakim, na akasema Hakim ya kwamba hadithi hii sahihun ala sharti shaykhani, ni sahihi juu ya sharti walioweka Bukhari na Muslim. Athaminata ashara, jambo la 18 na ambalo litakuwa la mwisho katika kitabu hichi katika mambo ya husnul khatima, kwa mujibu alivyojitahidi kukusanya Muhammad Nasruddin Albani. La 18 katika alama za uzuri wa mwisho, almautu ala amalin salihin, ni mauti ambayo amemtokezea Muislamu akiwa juu ya kitendo chema. Imefanana na ile murabitu vile vile, kwa sababu mwenye kuwa anajitayarisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu vile vile yuko juu ya kitendo chema, lakini kauli hiyo imepambanua.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli yake bwana mtume aliposema, man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi Allah, mwenye kusema hakuna mola afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu kwa kutaraji kupata radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, na ikawa amehitimishiwa tamko hilo ndo la mwisho kulisema. Baada ya tamko hilo roho yake ikasalim amri kwa Mola wake, dakhala aljanna, ameingia peponi. Waman sama yawman ibtighaa wajhi llahi, na mwenye kufunga siku moja ya sunna kwa mfano anataraji kupata radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, akahitimishiwa funga hiyo, ikawa baada ya funga hiyo yeye kafia kwenye funga ile, dakhala aljanna, ameingia peponi. Waman tasaddaqa bisadaqatin ibtighaa wajhi llah, na mwenye kutasadaki kwa sadaka yoyote ile kwa kutaraji kupata radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, akahitimishiwa sadaka ile, ikawa baada ya kutoa kafa pale pale, dakhala aljanna, ameingia peponi. Almuradu, mwenye kufa ala amalin salih, juu ya kitendo chema. Na Mtume akasema atafufuliwa mtu siku ya Kiyama katika jambo ambalo amefia. Pale alipofia pale ndipo anapotoka pale pale. Akifa katika jambo la kheri, siku ya Kiyama anatoka akiwa katika jambo la kheri. Na ndiyo maana utaona aliyekwisha kuhirimia hija asifunikwe mpaka usoni na kichwani, kwa sababu yeye atafufuliwa siku ya Kiyama mulabbia, huku akiwa anaitikia labbaik allahumma labbaik, na zile nguo zake zile ndio ushahidi wake ule. Kwa hivyo yule aliyehirimia hija hafunikwi kama wanafunikwa maiti wengine wakifa, inakuwa sanda yake ndo ile ile ihram yake, nguo zake mbili zile. Mtume anasema wakafinuhu fi thawbaihi, mkafinieni hizo nguo zake mbili ambazo kahirimia, kama tulivyokwisha kuona katika darasa lililopita nyuma. Akhrajahu Ahmad, hadithi hiyo ameitoa Ahmad an Hudhaifa qala, kutoka na Hudhaifa ambaye kasema, Hudhaifa amesema asnadtu an-nabiyya ila sadri faqala, nilikiegemeza kwa mtume kifua changu mimi. Yani mtume alimbana kifua na kifua vikakutana vifua, moyo kwa moyo. Faqala, akasema mtume, faqala, akasema fadhakarahu, akaitaja hadithi hiyo. Yani mtume alimwegemeza kwenye kifua chake, akisha akamtajia iman qala la ilaha illa Allah, na kwa sababu anataka kumpa jambo muhimu, anamhimiza kwamba afe akiwa katika jambo jema. Alimkumbatia akaugusisha moyo wake na moyo wake, halafu akamtolea hadithi hiyo. Hudhaifa anasema hivyo, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wa qala al-Mundhiri la ba'sa bihi, na akasema Mundhiri kwamba haina ubaya wowote katika mategemezi yake. Baada ya kumaliza hii sehemu 18, huenda mtu akajiuliza nini habari ya kutajwa hizi nafasi za kuambiwa mtu kapata uzuri wa mwisho, kwani kuna umuhimu gani? Mtu kama amekufa hakupata uzuri wa mwisho, kwani kuna kitu gani, dhara gani ipo? Wakati yeye Muislamu na hivi na hivi, huenda mtu ikanampitia masuala mengi katika moyo wake. Basi kutajwa mlango huu kabla hatujaingia katika mambo yenye maudhui ya mazishi, ahkamu janaiz, anaanza kuzungumza huyu Albani wajibu wa mgonjwa, wale waliohudhuria kwa mgonjwa kabla kutoka roho. Tumeona baada ya kutoka roho mgonjwa, waliohudhuria pale wajibu wao wafanye nini. Anaendelea mpaka kafika kutaja, kabla hatujaingia katika mambo ya mazishi, anataja kwanza alamati husnul khatima, alama za uzuri wa mwisho. Ni kwamba asili ya kutaja alama hizo za uzuri wa mwisho kuna faida nyingi. Anatakiwa Muislamu ajihimize na aweke katika akili yake tahadhari ya kufa katika mambo maovu duniani. Hii anaweka tahadhari, kila shetani akimzaini kutaka kumtumbukiza katika pahala pabaya au kujumuika na marafiki mabaya, kila wakati anajiuliza, je, nikifa mimi katika upuuzi huu, shangwe hili, sinitafuliwa mimi katika grupu hii? Basi bila shaka akili yake itamwambia arudi nyuma, aiwache, afikiri jambo la kheri kulifanya. Kwa maana hiyo, Muislamu hatakiwi kupoteza nafasi yoyote Ya uhai wake katika jambo lisiokuwa na maana. Waliyakun hammuka lima ba'da al-maut. Saidina Ali bin Abi Talib anasema, na iwe hamu yako, waliyakun hammuka, na iwe ile hamu yako yote, maazimio yako yote, lima ba'da al-maut, kutokana na yale ambayo yatajiri baada ya mauti. Hiyo ndio maana yake mlango huu, na tunataja visa hivi vile vitatu ili ipate kuzidi kuthibitika hatari yake na faida yake kutajwa mlango wa husnul khatima. Innal imama Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin alikuweko katika mji wa Masri, Imam akiitwa Abdullah ibn Ahmad Muadhdhin. Yeye min kibari salihin, alikuwa ni mmoja katika wakubwa wakubwa katika watu wema. Qala, amesema bwana Ahmad Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin amesema, kuntu atufu bil baiti al-harami dhata yawmin, nilikuwa nikitufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu al-Kaaba siku moja, nafanya tawafu pale. Mara kwa ghafla, fasami'tu rajulan yad'u Allah bid'awatin wahida, katika kuzunguka yangu pale nikamkuta mtu mmoja anaomba Mwenyezi Mungu, kashikilia dua moja tu, hana maneno mengine, hasemi vingine. Yad'u Allah bid'awatin wahidatin, anamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua moja tu, lam yughayyirha, haigeuzi dua hiyo katika dua nyingine. Kana yakulu, alikuwa akiomba hivi: Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman, Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman. Kila wakati ndio hiyo, abadilishi. Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman, e Mwenyezi Mungu nitoe mimi katika dunia hii nikiwa Muislamu. Anaomba na kuomba, amekaa kwenye babu, kwenye multazamu ile mbele kwenye kilango cha Kaaba, amakabiliana karibu na Hajar al-Aswad kwenye multazam, anaomba dua hiyo kwenye makamu Ibrahim. Huyu mwenye kutufu akaona nipate faida, na moja katika faida ya mji ule, kituo kile.